Leo tumeshika moja yenye na abducting watu, ndio hii wasee. Leo tumeshika. By the way, tunaweza iweka tu moto. Tunaweza iweka moto na tuacha aende. Tumeshika moja zenye zina abduct watu hapa, hii hapa. Round hii serikali ya huyu jamaa tunaimaliza. Wamezoea. Mumetuzoea. Lakini wamemalizana na huyo jamaa.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, mahali imefikia sasa hivi Wakenya wanalazimika kuchukua hatua mikononi na kujilinda na kujiwekea usalama wao wenyewe kutokana na visa vya utekaji nyara ambavyo vinazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Maofisa wa usalama wamejitenga na kusema ya kwamba sio wao ambao wamekuwa wakihusika na kufanya hizi abductions kwa watu ambao wamekuwa wakikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea na kukuletea habari za siku ya leo kutoka pale jijini Nairobi, mtazamaji wangu, kuna habari za kutoka kwa ODM. Hivi visa vya utekaji nyara bado vinazidi kushuhudiwa mpaka kwa viongozi wa kisiasa. Mmoja ya wabunge kutoka kwenye upande wa ODM, upande wa Raila Amolo Odinga, ametekwa nyara. Ni mbunge ambaye alikuwa vice chairman ndani ya kile chama cha ODM, mbunge ambaye alikuwa anawakilisha eneo bunge kule Turkana County. Na kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X, ODM iliweza kutweet na kuelezea vile ambavyo maofisa wa DCI walihusika kumtia mbaroni huyu mbunge akiwa kwenye shughuli zake kule Eldoret. DCI officers in Eldoret have this evening arrested Turkana South MP Mr. John Ariko, our national vice chairman, without any explanation. He is locked up at the Central Police Station in Eldoret town. We demand an explanation from the IG of police on this incident. Kumbuka mtazamaji wangu, Inspector Jenerali wa polisi mwenyewe alikana na kukashifu ya kwamba sio National Police ambayo imekuwa ikihusika na haya mambo ya utekaji nyara ambayo imekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Na kumbuka huyu mbunge wa ODM amekamatwa siku chache baada ya kinara wa ODM mwenyewe Raila Amolo Odinga kukashifu hivi vitendo vya abductions ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Chini ya wiki moja ambayo imepita, mtazamaji wangu, zaidi ya watu nane ama Wakenya wanane ambao wameweza kutiwa mbaroni. Na tukirudi hapa jijini Nairobi siku ya leo, mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z walikuwa wamepanga kuingia kwenye maandamano wakitaka haki, wakimshinikiza William Samoei Ruto aweze kuthibitisha ni kina nani ambao wanaendeleza hii shughuli ya kufanya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Kama sio serikali ya Kenya Kwanza, basi ni nani ambaye anafanya hii shughuli? Ni jambo ambalo vijana wa Gen Z wanataka majibu kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa wakati DCI pamoja na polisi inaendelea kujitenga na mambo kama haya, inamaanisha kwamba sisi wa Kenya hatuna watu wa kutuwekea usalama, hatuna serikali ya kutuwekea usalama, na kwa hivyo itakuwa ni jukumu lako wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya Wakenya ambao mtazamaji wangu wameanza kusema ya kwamba wakikumbana na watu ambao wanajaribu kuwateka nyara watakuwa wanakabiliana na wao papo hapo, kwa sababu kama sio serikali inafanya hivyo vitendo, inamaanisha hawa ni wezi, hawa ni watu wabaya, hawa ni watu ambao ni magaidi, na kwa hivyo haina haja Wakenya waendelee kuruhusu watu kama hawa waendeleze hizo vitendo vya utekaji nyara hapa nchini Kenya, kwa sababu serikali imejitenga, na kwa hivyo Wakenya wameamua wao wenyewe watadili na hao watu. Wakipatana na wao mahali popote pale wakiwa na hizi gari ambazo zinajulikana kama Subaru, hawawezi wakawaachilia. Na katika ile video ambayo nimeanza hapo awali, unaona kuna hilo gari ambalo lilikuwa lichomwe kule jijini Nairobi. Baadhi ya magari ambayo yamekuwa yakionekana yakifanya hivi visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Kuna viongozi kadha wa kadha, viongozi wa kisiasa ambao pia wanaunga mkono hilo jambo la Wakenya kudeal na hawa watu ambao wanafanya utekaji nyara.
Hapo kwa hapo, wasiwaruhusu waende mahali popote kwa sababu serikali imekataa. Haiwezekani Wakenya wamekuwa wakitekwa nyara na watu ambao wamejifunga nyuso, watu ambao hawana uniform, ili hali mahakama yetu inaruhusu mtu kama amefanya makosa au aende ashikwe na maofisa wa usalama ambao wamevaa uniform na wamfikishe mahakamani ashtakiwe kwa kosa ambalo alikuwa amelifanya. Lakini mtazamaji wangu, sasa hivi hapa nchini Kenya imekuwa ni tofauti. Wakenya wamekuwa wakitekwa nyara na baada ya siku kadhaa unasikia wameachiliwa, ama wengine hata wanapotea kabisa kabisa. Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu County, ni mmoja ya viongozi ambao wanaendelea kukashifu vitendo kama hivi ambavyo vinafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Karungo wa Thang'wa aliandika na kusema kwamba now that the National Police Service has confirmed they are unaware of who is abducting Kenyans, we should treat these abductors as thugs, block their vehicles, make a citizen's arrest and then call the uniformed police. Karungo wa Thang'wa anajaribu kusisitiza ya kwamba wakati hawa abductors wataonekana mahali, wachukuliwe kama wezi ama magaidi, wasichukuliwe tu kama maofisa wa usalama, kwa sababu kitu cha kwanza hawana uniform. Wakenya wachukue jukumu la kudili na hao watu, alafu wahakikishe kwamba wamewaita maofisa wa usalama ambao wako na uniform wakuje kuchukua hatua kwa hawa abductors. Nelson Havi aliyekuwa Law Society of Kenya president pia ni mmoja ya viongozi ambao ama maloya ambao wanamshinikiza Inspector Jenerali wa polisi pamoja na Kipchumba Murkomen waweze kushughulika na haya mambo ya abductions ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. The High Court has determined that if the police want you, they summon you to the police station and must be in uniform in any event. If that be the case, then armed non-uniformed men picking Kenyans from streets, homes or offices are criminals. They should be killed by Kenyans. Kwa hivyo unaona mtazamaji, ni jambo ambalo viongozi wengi wameanza kulizungumzia sasa hivi. Wanawahimiza Wakenya wachukue hatua wao wenyewe ya kujilinda kutokana na hawa magaidi ambao wanafanya hivi vitendo vya kuteka nyara Wakenya. CS Kipchumba Murkomen, you know Mr. Gibbon Kamau Kuria, Senior Counsel, Honorable Paul Muita, Senior Counsel, Ahmed Nasir Abdullahi, Senior Counsel, and I can sign a statement on this matter of abductions and bring your legal and political career to an abrupt end. Please have the three men released immediately. Nelson Havi bado anaendelea kumshinikiza Kipchumba Murkomen ahakikisha kwamba hawa vijana ambao walitekwa nyara hapa nchini Kenya hivi majuzi wameweza kuachiliwa haraka iwezekanavyo, la sivyo watamchukulia hatua za kisheria na waweze kumfikisha pale mahakamani. Na pia Nelson Havi ameendelea na kumkosoa William Samoei Ruto na kumwambia kwamba President William Ruto, take responsibility and serve as per the oath you took to uphold the Constitution of Kenya. Stop abductions by your government or arrest the perpetrators if they are civilians. Remember, you are where the buck stops. Take my advice as your friend. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, ambapo Wakenya wanaishi na hofu sana, hawajui ni nini ambacho huenda kikawatendekea katika shughuli zao za kawaida hapa nchini Kenya, kwa sababu ukiona serikali imejitenga na haya mambo ya abduction, mwananchi anabaki hana usalama wowote. Hiyo ni kuruhusu vikundi vya kigaidi viingie hapa nchini Kenya na vianze kuwateka nyara wananchi ambao hawana hatia. Katika nchi ya Kenya, ile miaka ambayo imepita hapo awali, visa kama hivi havijakuwa vikitendeka kama vile ambavyo vinatendeka sasa hivi chini ya utawala wa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ambaye alionekana kukataa na kupinga mambo ya abductions, mambo ya extrajudicial killings, mambo kama haya ya Wakenya kupotea kiholela holela, alikuwa ameyakataa kabisa.
Lakini sasa hivi hayo ndio mambo ambayo yanafanyika, na kibaya zaidi, mtazamaji wangu, serikali inasema ya kwamba haihusiki. Ni sawa serikali haihusiki, lakini imechukua hatua gani kukabiliana na hawa abductors ama hawa watekaji nyara ambao wamekuwa wakiteka nyara Wakenya ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza? Na ni kwa nini tu ni wale ambao wanapinga utawala wa William Samoei Ruto ndio wamekuwa wakichukuliwa hatua peke yao? Ni jambo ambalo linazua maswali miongoni mwa wananchi wakitaka kujua ni kwa nini serikali haitaki kuwajibika ya kwamba ndio imekuwa ikihusika na mambo ya abductions hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona viongozi tofauti wameanza kusisitiza kwamba wewe kama Mkenya sasa anza kujilinda wewe mwenyewe. Ukikumbana na watu kama hawa wanajaribu kukuteka nyara, uwachukulie kama wezi, uwachukulie kama criminals, bali hao sio maofisa wa usalama. Vitengo vya usalama hapa nchini Kenya vimejitenga na mambo kama haya ya abductions, na wala hawajui ni nani ambaye amekuwa akifanya hivi visa vya utekaji nyara kwa wananchi. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.